Nasikia wako na mpango, wametenga.
Wametenga. Wametenga kofia hizi za kitamaduni. Wametenga kadhaa. Mutuse, are you with us? Yes, we are with us. Angeumia. Yeah, mtu kuvalia saa hii ni kitu ya kukosania na watu, na hii ni siku ya Wachonyi. Hii ni siku ya kuonyesha opulence.
Umesema hii ni milioni 20 hii.
Hii ni kitu inaweza, hii unavalia tu ukija event kama hii ya Wachonyi na kina Matambo.
Kule kwingine huwezi jaribu.
Kule kwingine usiende na vitu kama hizi.
Utapoteza mkono.
Bwana, na kule Le Centro na vitu kama hizi. Wataona thamani ya mkono.
Unaona nimewatetea.
Wasiku zao wakuonekanie. Jamani.
Unajua hata rais mwenyewe alisema wache niangalia watu wangu alafu si mtapanga wale wengine.
Wacha niingie hapa katikati nipigwe picha na Wachonyi.
Sawa sawa. Sasa hiyo yes, tengenezeni hii picha mtaikumbuka. Kuna daktari. Daktari.
Kumbe na interrupt na mimi nimeona.
No. Daktari, usihofu. Why between your interview? Daktari huja interrupt. Daktari, simama hapa kidogo. Sasa hawa ni Wachonyi na ukiangalia kamera hii, Wachonyi wenyewe wanasema eti hawajavaa. Wamechukua tu mahali ambapo mkono ulifika tu ndio walichukua. Wanasema ni hafla ambayo hawajavaa bado.
Hawa wamependeza bana. Huu ndio utamaduni wetu. Inatakiwa iwe ndio mtindo wa kitaifa.
Kitaifa.
Angalia hizo kofia. Angalia hizi, simunipe sera na mimi zinaitwaje hizi? But you guys are looking great. Hizi kofia zingekuwa zinauzwa, hii ni utamaduni mzuri sana.
Sio.
Hakuna kama moja naweza pata.
Nasikia wako na mpango, wametenga.
Wametenga. Wametenga kofia hizi za kitamaduni. Wametenga kadhaa.
Wametenga kadhaa.
Unajua mambo ya kutenga nayo. But this is nice. Oh man. Nimeona nimekuwa nimekaa kule na mambo nikaangalia. Sasa nilikuwa nikidhania Lofty yuko. Kama bado hajaingia, lakini nikasema lazima ni
Sasa imagine daktari, ukikaribia hapa na uangalie kamera hii. Imagine hao wako hivi na Lofty mwenyewe akiwasili.
Sasa najua leo ndio leo. Lofty mwenyewe kwa miaka mingi nimemjua, ni mtu upenda mbwembwe sana na ni mtu gangari wakati wote na maajabu, na yeye ni mtu wa kujitunza, kijana machachari sana. So naona leo tutayaona mambo.
Kuna mambo hapa leo.
Naona ukionea vyaelea vimeundwa na nadhani mambo yapo.
Basi vimeundwa. Kiswahili unakimanya daktari?
Mimi nilikuwa mtaalamu wa Kiswahili. Mimi nilikuwa mhariri wa gazeti la Taifa Leo. Kwa maana degree yangu ya kwanza ilikuwa ni Sociology and Linguistics. Na nilikuwa mwalimu wa Kiswahili wa sekondari. Kwa Kiswahili na kifahamu kidogo. Ni practice tu.
Unasema sisi wengine tukibambanya bambanya tukitafuta maneno yako yanajipa yenyewe.
Yangu ni ya kukisomea na nikakifunza pia. Kwa hivyo Kiswahili, na napenda utamaduni wa Waswahili. Kwa maana sasa unajua sisi kama mimi natoka jamii ya Wakamba, na Wakamba na Waswahili hata kule pwani tuko wengi sana, kwa maana ule utamaduni wetu na Waswahili ni sawa, ni sawa.
Ni sawa. Nimesikia hata hawa Wachonyi wanasema sasa Wachonyi wanasema eti Wajaluo hawana mandugu.
Hao Wachonyi kwanza walikuwa wetu wetu hawa.
Sasa hawa ndio mandugu wa Wajaluo.
Wajaluo
Daktari, unaona hawa wote?
kwa kustaarabika, kwa mavazi, kwa mbwembwe.
Hawa wote unaona unapoona hivi, hao wote unapoona hivi, hakuna yule ambaye ametumia mashpoa ama sijui wote wametua anga tu ya kimataifa hapa.
Wame land, sio ku arrive, wametua kwa ndege toka hewani.
Wameland. Hawajafika, they did not arrive. Waliland.
Sasa nadhani kwa mbwembwe,
Na serikali inasema hakuna pesa.
kwa mbwembwe na fahari. Unajua pesa kuna ile asilimia 10 iko na pesa. Asilimia 90 hawa ni wale Wacholi hawa wanaitwa Wachoi.
Na Wachonyi wako ndani. Wachonyi na wako ndani.
Wachonyi wako ile asilimia 10, kwa maana tumesema kwa tabia zao na mbwembwe wanafanana na kabila ya Wajaluo. Sasa hawa ni Wajaluo kitabia na mavazi. Na Wachonyi hawa.
Daktari. Daktari, uko sure serikali haina pesa?
Unajua kitu ya ndugu yangu Matambo na mtoto wetu Frida, singeangusha.
Ungewaangusha.
Singewaangusha.
Umesema hapa kuna mpango wa kutenga.
Nimesema sasa nimetenga hata mimi. Hiyo kiatu nilikuwa nimetengea shughuli hizo hizo.
Kwa maana siku hii ni ya furaha. Sasa lazima tujitolezee in our best. So tumekuja kusherehekea kuona ndugu yetu na dada yetu Frida.
Asante sana.
Wamekuwa mashabiki wangu. Mimi nimekuwa shabiki wao, lakini vile vile wao walinishabikia. Kwa maana mimi nilikuwa na kiongozi wao nikiwa Secretary General wa Kenya Union of Journalists, na nikawa mentor, nikawakuza. Kuona siku kama hii furaha kubwa sana. Kwa hivyo tumekuja na tena, unaona wanatumia taaluma yao, wanatumia mambo yao kijamii, wamekuwa wanaendeleza, wamefanya journalism ikuwe ni kitu iko na utu na iko na ladha nzuri, kwa maana wanaleta utamaduni wetu, wanaukuza. Na hii ikiendelea hasa kwa kutumia mitandao na vile vile runinga, ni kitu mzuri sana kuona vijana wetu wakipiga hatua ya kwenda mbele, kwa maana katika nchi yetu vile unajua watu wengi hupendelea kulaani, kupul, kukashifu. Hata ukiona kijana na msichana ni kama wanapendana, misemo inakuwa mtaachana tu. Sio kwamba ati endeleeni endeleeni.
Unasema hawa hata kunyee hawaachani.
Sasa wao waachani. Unajua nachosema si kwamba lazima tuwe negative namna hiyo.
Wanasema ni pacha.
Ati ukiona kijana na mvulana unaambia wataachana. Hapana, mbona waachane? Hii misemo ingine hata hiyo Wachonyi tuache. Ati aliye juu mngojee chini. Kwa nini si upande mkae na yeye juu?
Sio pande mpatane kule.
Ati mpanda ngazi ushuka. Mbona ashuke? Hawezi kaa na wewe mpande. Mbona kila wakati tuko na misemo ya kamati ya roho chafu? Ati mtaachana tu, aliye juu mngojee chini. Ati mpanda ngazi ushuka, mbona ashuke? Hawa washuki. Hawa ni kupanda na kukaa.
Unasema ni kama Zakayo aliambiwa shuka.
Ashu huyu ashuki. Huyu matamu ni mbaya kuliko Zakayo huyu. Ashuki. Hawa washuki hawa. Tunawashabikia, tumekuja kuwasherehekea. Leo ni siku ya furaha kwa maana mambo haya ndio hufanya maisha ikuwe na ladha. Tukiona ndugu zetu hawa, angalia vile wanakaa wametulia tu. Na kweli wanakaa matajiri hawa ni Wajaluo hawa.
Hao ni Wajaluo.
Mimi nimekubali hawa.
Nashangaa walijipataje kule, wangepakana na Wajaluo pale pale.
Walipotea nje, unajua ni kama mimi. Mimi nilikuwa nizaliwe Duke kule Uingereza, nilikuwa Duke.
Ulikuwa uzaliwe kule.
Nilikuwa Duke kule, lakini Mungu akaona Wakamba wataumia, Kamba wanahitaji mtu.
Mama akavaa. Oh, Mutuse angeteseka.
Mutuse sasa ungaangalia, Mutuse, are you with us? Yes, we are with us. Angeumia. Sasa unaona lazima tuingilie kidogo. Mungu ni wa maajabu.
Nasikia Kambo alisema, nasikia Kambo alisema he's not one of us. Alikuja na mama.
Na, sasa Mutuse tumeita Kamba Council of Elders.
Daktari, angalia kamera hii.
Tuliita Kamba Council of Elders na tukachunguza, na hata kuna kafara ambazo itabidi tufanye ili tumsafishe, tumrudishe.
Ili msafishe.
Ni kijana mzuri, afanyiwe tambiko ndio arudi, kwa maana kuna mambo mengi mengine ile Kamba Council of Elders imenikataza kusema mengi, lakini he is with us.
Tambiko, wamesema tambiko.
He is with us.
Daktari, you are parting shot, daktari.
Thank you.
Unajua sasa nasikia kuna opulence. Na unajua ili ilifanya masiesa wakaenda nyumbani.
Sasa unaona. Sasa hii sasa hii sasa tunauliza saa hii ni kitu ya kuudhi mtu kweli?
Hii yako ni ya milioni ngapi? Sasa hii daktari. Sasa surely Tanzania.
Yeah, mtu kuvalia saa hii ni kitu ya kukosania na watu, na hii ni siku ya Wachonyi. Hii ni siku ya kuonyesha opulence.
Umesema hii ni milioni 20 hii.
Hii ni kitu inaweza, hii unavalia tu ukija event kama hii ya Wachonyi na kina Matambo.
Kule kwingine huwezi jaribu.
Kule kwingine usiende na vitu kama hizi.
Utapoteza mkono.
Bwana, na kule ile Central na vitu kama hizi. Wataona thamani ya mkono. Wataona kifaa.
Unasema mkono itapoteza thamani.
Ai, unajua ni kama vile rais alikuwa anasema juu ya Meru. Niambia Meru akukate, akukatie mtu. Atakata kuta, lakini alikuwa amefanya nini? Na shakata. Sasa wale wakiona wao wataona thamani ya mkono ama hasara itakayokuwa baadaye, ndio watajua na hii mkono hatuwezi rudisha. So hii ni ya mambo kama haya, especially Wachoi, kwa maana hawa na watu wa pwani ni wazuri sana.
Mambo kama haya.
Watu watulivu, hawana hasira, hawana haraka haraka hizi mbio mbio za mapresha hawana, na tena hawachukui vitu za watu. Sasa ukija hapa you are safe. It's a culture, it's a communal thing. Na tunafurahia. Si ndio?
Asante daktari. Barikiwa sana.
Endeleeni vizuri.
Daktari, nimekuambush lakini
Nimefurahi kuona watu. Nimefurahi kuona jamii ya Wachonyi. Hawa wametoka Kilifi.
Daktari, si wabariki. Unaweza ukawasalimu tu, unasikia serikali sasa haina shida na pesa.
Sasa ni nani kiongozi wao? Kiongozi ndio huyo.
Kiongozi ni nani?
Nimeacha bangi yangu iko pale, nimeacha na bodela. Nani alete hiyo simu yangu hiyo?
Ulikuwa umekuja? Iletwe, iletwe. Nani watu wangu wameenda wapi? Simu yangu iko pale kwa meza ya Mbotela.
PA wa Busa
Amepotelea tu. Namna gani Matambo? Matambo, sasa nenda ufanye hiyo kazi basi. Leta hiyo simu kwanza.
Kimbia.
Ela, simu iko hapo kwenye Mbotela.
Yeah. Daktari lazima, alafu si mnaona nimewatetea.
Wasikusahau wakuonekanie. Jamani.
Unajua hata rais mwenyewe alisema wache niangalia watu wangu alafu si mtapanga wale wengine.
Wacha niingie hapa katikati nipigwe picha na Wachonyi.
Sawa sawa. Sasa hiyo yes, tengenezeni hii picha mtaikumbuka. Kaka usikati, ndio raha yake hiyo. Ndio raha yake. Picha hiyo ni ya daktari pamoja na Wachonyi. So kaka, sauti tuko sawa, check mic testing 3 2 1. Naam, fiti. Kaka una rekodi eh? Unajua tunaweza maliza alafu naambia hatimaye. Recording eh? Naam, bila shaka ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, kipenzi cha idhaa yako pendwa, idhaa ya Mo Radio inayokuwa kwa kasi tena bila kesi na wengi wafuasi wasiokuwa na masi wala wasiwasi. Siku kubwa wanasema siku ya ndovu kumla mwanawe. Kuna kaka hapa jameni, da hey. Ngozi ya mamba. Pesa?
Pesa tupu ndugu yangu. Tafadhali. Sasa unajua ilikuwa ghafla so sikuweza kudress.
Unasema hii ilikuwa ghafla?
Yes, niliamka asubuhi, nilikuwa nimesahau. So nikapigiwa simu na Lofty akanambia ile siku ni leo. So nilikuwa ninaenda dukani. Nikasema tu acha nitokee tu vile niko.
So hii unasema ni penye tu mkono ulifika ndio ukachukua?
Kabisa ndugu yangu kabisa.
Hujavaa?
Bado. Wale wanajua watu wa haiba yetu, watu wa kutoka kwetu, Chonyi Nation. Wanajua sisi hatuna shule ambayo ni ndogo. Ikifika time ya kuvaa ama kuishi, sisi bwana hatu survive, tunaishi. Kwa sababu tunaishi leo, kesho ina Mungu.
Sasa imagine hajavaa na akivaa.
Wanasema pia hata alikuwa nimewaambia makaka zangu wasivae sana. Unajua shughuli kama hii unaweza intimidate watu wakakosa hata confidence.
Kaka, anza kwa jina, ukiangalia kamera hii.
Kwa majina mimi naitwa Gambo. Mimi ni Mchonyi. Niko hapa kuwakilisha Chonyi Nation, mtaa wa Ng'ombeni pale na mtaa wa Tezo. Nimeingia tuna ndege ya saa 4 lakini nashukuru.
Kaka kidogo kaka tafadhali. Ya tupeleke polepole. Kaka, wengine tumetumia magari ya so tafadhali tupeleke polepole.
Ni kweli, ni kweli.
Umesema ndege ya saa ngapi?
Saa 4 ndo nimewasili hapa mjini sababu nilikuwa shughuli shughuli huko Chonyi.
Sasa unajua Luos they land.
Lakini
Yaani kwa ufupi Wajaluo wanatua. Wachonyi wanafanyaje?
Tuna landi pia. Wajua sasa Kenya mzima Wajaluo hawana ndugu zao wengine isipokuwa Wachonyi. Kwa hivyo tabia zetu na za Wajaluo huwa zinashikana sana. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kushikana mikono na ndugu yetu Lofty kabisa. Si ndo wazee wa kaya? Hakuna wengine sisi.
Nyinyi ndio wasemaji wa Ikulu sasa.
Tutapiga hapa tambiko zetu. Tumbariki rafiki yetu Lofty.
Kaka kame. Kaka, tafadhali, alafu remember, tafadhali mtupeleke polepole tafadhali. Tunaomba msamaha.
Hamna shida. Kwa majina ameitwa Dennis Aswani, nami nimeland saa 8. Nimeland saa 8 kufika kuwakilisha ndugu yetu jamani. So tuko hapa pamoja na kaka zangu tuweze kuhakikisha
Kaka, nashangaa nyinyi wote mnalani na serikali inasema hakuna pesa.
Hiyo ni serikali kaka. Ni Chonyi na sisi ni kivyetu kaka basi. Unaona kuna tofauti hayo mambo mawili kaka. Ndio maana sisi wote hapa tumelandi basi sasa kaka.
Serikali ikikosa hela Wachonyi hawakose hela.
Tutakosaje jamani? Hebu ona vitu tumevaa. Hii tu ni half bro. Kwanza mwenzetu alisema tusivae sana.
Na mwenyewe amesema hajavaa bado.
Hajavaa bado.
Kaka, kwa jina?
Jina naitwa Timothy Janji Nzomo.
Vile vile umetua ama umewasili?
Hivyo hivyo, Mchonyi lazima atue. Hakuna.
Unasema JKIA leo imekuwa na kibarua kigumu.
Imejaa.
Na sijapenda.
Imejaa. Sisi tumeshuka hapo kwa nguvu sana na tunashukuru sana.
Mnakotoka kwa Nyea, kwa sababu naona Nairobi kweli kuna nyesha.
Huko pia kwenye.
Okay.
Huko pia kwenye.
Ni siku ya kina Lofty, ni siku ya baraka.
Yeah, siku ya baraka ni ukweli.
Sisi tunaamini kwamba mtu anapokuwa na karamu, anapokuwa na sherehe alafu inyeshe, basi ndio siku yake.
Kabisa. So hii ni siku ya Lofty na tunamwombea Mungu matamanio yake, haja za moyo yake zitimie.
Mambo makubwa sana hapa. Ama daktari. Aya. Daktari, yako haiwezi potea. Yache. Sawa daktari, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Nimekuambush lakini daktari, yani Kiswahili daktari.
Kiswahili kiko sawa.
Nafikiri hata katika hotuba zote za nafikiri serikali inafaa tu iwe hata rais mwenyewe awakili.
Basi mimi Tunawakilisha, tunaelezea sera za serikali, sera za taifa namna hiyo, si ndio?
Ehe. Ati are you with us?
Haya ametuuliza. Waswahili walisema haja ni watu na watu ni sisi. Kwa kizungu unasemaje?
Kwamba
Ati shughuli ni watu na watu ni shughuli, na sasa sisi ndio watu. Now in English.
In English. In English, shughuli ni watu Na watu ni sisi.
na watu ni sisi. Yes.
Ni kwamba the essence of life is human beings. It's we the people.
We the people.
We the people.
People may, people shall, mandatory.
Mandatory. May, optional.
Ah, nilikuwa nimefika hapa kaka, kwa dakika 2 uanze kwa jina lako, alafu vile vile tuambie kama ulitua ama uliwasili.
Kwa majina najulikana kama Morris Chibindo.
Alright.
Mimi ni Mrabai.
Ah, Mrabai.
Unajua
Mimi Warabai niliwasoma kwa social studies na si kwa hijua hao Warabai ni kina nani.
Sasa unaweza piga picha na mimi na upost.
Na niseme hatimaye.
Hatimaye.
Ule mtu wa picha, mtu wa gazeti yako wapi?
At last.
Kaka, nipige picha, nitasema hatimaye nimepatana na Mrabai Kwa mara ya kwanza katika ulimwengu wa historia.
Kabisa. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Sasa
Warabai wanakufunza nini?
Eh? Kaka, ignore and focus. Ignore and focus.
Sasa nimekuja Lofty rafiki yangu.
Naam.
Rafiki yangu na Wachonyi hawa ni ndugu zangu hawa pia. Tumeoa kwao, wameoa kwetu.
Ndugu na dada.
Ndugu na dada kabisa.
Mashemeji nyie.
Na ndio maana niko hapa.
Asante.
Nimekuja kushuhudia hii the duo.
The duo.
Ni nini?
Hii ndio nini?
Ndio imenileta hapa. Nitaka kushuhudia. Kabisa.
Asante bro.
Kabisa.
Barikiwa sana. Safi. Kuna vile ndugu yetu, kuna kaka hapa pia naye ataanza kwa jina tu ile. Labda pia ni Mrabai, you never know.
Okay, kwa majina kamili mimi naitwa Suleiman na mimi natoka ile kabila ile ndogo ile watu wachache ya Kauma.
Oh,
Kauma.
Oh, mnaua mkipuliza, eh?
Sasa sisi ni tunantamari na Wachonyi. Tuko karibu karibu sana Wachonyi. Nafurahi kufika hii sherehe na natimai itakuwa ya fanaka.
Alright.
Kabisa.
Very nice.
Tunangoja tuione. Mwenye hajafika harakishe.
Wewe umesikia fununu zinasemaje kuwahusu hawa watu wawili hawa? Hawa watu wawili hawa.
Hizo fununu nimesikia kwa muda kuwa ni marafiki wa karibu sana.
Chanda na pete.
Chanda na pete. Sasa tunataka kushuhudia.
Alafu wanakuchanganya tena wanakuambia ni pacha, unashangaa tena pacha.
Tena inakuwa pacha. Sasa tunataka tushuhudie leo ikuwe ni pacha ama ni urafiki ama ni kazi tu.
Huu pacha uko wapi huu? Mrabai.
Mimi si Mrabai. Mimi kwa majina naitwa Bernard Munga. Mimi ni Mchonyi.
Mchonyi.
Wa Chonyi kwenyewe kwa kina Lofty.
Kwa mwenyewe.
Huyo Lofty akisema yuko Chonyi, kwao ni Chonyi, basi huko ndo kwetu nyumbani.
Nyumbani hapo. Ngome hiyo.
Kabisa. Sisi tumefika hapa leo. Sisi tuko, hatujatua ama tuko huku.
Nyinyi mko huku.
Tuko huku. Tunangoja hiyo the biggest announcement.
Yes.
Hiyo ndio imetuleta tujue ni kitu gani yenye tunataka kuambiwa. Yeah.
Asante sana. So kaka, your parting shot labda kwa ulikuwa umezungumza kweli haukuwa umezungumza?
Mimi naitwa Hamisi Nzivo, mimi ni Mchonyi.
Naam.
Lofty tumekuwa naye shuleni. In fact alikuwa boarding master wangu.
Nimesoma na yeye kutoka high school form 1 mpaka form 4, so he's just my friend.
Nasikia alikuwa msumbufu mwenyewe, nikimhoji alisema
kidogo alikuwa CU chairman, amekuwa mwimbaji pale nini na nini, at last now amekuwa mtangazaji.
Hatimaye leo hii sasa mnapatana.
Lakini I've learned, tunaonana so, lakini it's almost 20 years now.
Yes, tangu
So sisi nimeland leo asubuhi. Ndege ilikuwa zimeisha ikabaki KQ, so I've just taken a KQ.
No, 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 bro. Okay.
Just landed na sisi ndio tulikuwa tunagawa pesa.
Ndege zilikuwa zimeisha ikabidi
nichukue KQ. So sisi ndio Wachonyi tulikuwa tunagawa pesa. Kama kuna jamii yenye imegawa pesa ni sisi. Sisi tuligawa pesa hivi cash. Na zilivyobaki nikapewa mimi. So nikasema na ndugu yangu tuzilete hapa tuzitumie kwa Lofty na maana tumetengeneza hafla kama hii. Hii ni yale mabaki ya kugawa.
Hizi ni zile zimebaki.
Zimebakia. So
hizi ni zile zimebaki. So mimi
mkasema msitumie vibaya.
Hatuharibu. So unaona hafla yenyewe venye iko. So mimi na Lofty tumejuana miaka mingi sana. Nilimjua nikiwa secondary school. Nikiwa form 3 yeye ndo anaingia form 1. Nikiwa kwaya master, nikitoka form 4 nikamwacha akiwa kwaya master. Na hiyo miaka yote mpaka leo sisi tumekuwa marafiki. Kila mtu amefuata nyanja zake. Mimi nikaingia kwa upolisi, nikatoka, sasa nafanya na IPOA. Yeye naye akaingia kwa udaktari, baadaye ametoka akaingia kwa media. So kila mtu amefuata ndoto yake, na tunashukuru mpaka sasa leo tuko, we are very tight, tunaongea, tunapatana, hakuna kitu anafanya ambacho mimi sijui. So tuko na ushirikiano mkubwa sana, na sisi kama jamii ya Wachonyi tunataka Mungu amsaidie aendelee, akuwe mtu mkubwa zaidi kuliko mahali yako. Mungu amweke katika level kubwa zaidi kuliko mahali yako, na sisi sote tutashukuru kama Wachonyi, wa Mijikenda, wa Coast na wa Kenya nzima kwa jumla. Na leo wakiwa wanataka kutuambia yale wako nayo yeye na Kichuna, tunatarajia makubwa sana kutoka kwao. Tumekuja kuwa support, kusimama nao, na Mungu wa mbinguni akaweze kusikia maombi yao, wakaweze kuendelea katika ndoto ambazo wako nazo. Yes. Yeah. So thank you.
Haya basi, wamezungumza kaka zangu, ndugu zangu Wachonyi, vile vile na Warabai. Kwa mara ya kwanza sana katika ulimwengu wa historia nimekutana na Mrabai. Huenda nikakutana na mtu tulisoma vile vile Warunyenjes, tutajua baadaye. Shukrani za dhati kwa mpiga picha wangu, mwanahabari mtajika, mwenye mbwembwe na mahanjam ya aina ainati. Tunamzungumzia presenter Kai nyuma ya bomba. Yani once a journalist, always a journalist. Ana operate camera na vile vile anaweza kaishika mikrofoni. Asante sana kaka kwa kufanikisha mchakato huu mzima kutoka papa hapa katika mgahawa wa Karibu Inn, jiji kuu la Nairobi. Nikiripotia Mo Radio, jina langu ni Ronny Reagan. Kwaheri kwa sasa.